Haya, leo bwana tunaendelea na mwendelezo wa Krishna namba 3, kipande cha mwisho kabisa. Sasa hapa tutazame Krishna, je, atamkomboa baba yake kweli? Sasa hapa tunaendelea baada ya Dr. Arya kujigambagamba pale, akawa amechukua ule mfumo wa kompyuta, ameweka vidole vyake, ameweka kiganja hapo. Kwa hiyo akawa anaangalia mambo yajayo, yani future itakuwaje, kitu gani kitatokea. Lakini bahati mbaya sasa, bahati mbaya isiyokuwa nzuri kwake, akawa amejiona yeye akiwa anakufa. Kwa hiyo Rohit hapa akawa anacheka kwamba wewe muda sio mrefu we mjinga wewe, unaniambia mimi naenda kufa. Kwa hiyo wewe umetengeneza mfumo huu wa kompyuta ili uonyeshe mambo mabaya tu yanayokuja huko mbele, lakini nakuhakikishia leo mimi nabadilisha historia, sifi na kuna kitu naenda kukifanya kikubwa. Sasa hapa tunamwona Krishna, Priyanka pamoja na ule mzee wanatafuta location ya ile sehemu ambako anapatikana Dr. Arya, lakini huku tunamkuta Dr. Arya anampiga mtu risasi. Ni yule Mchina ambaye Krishna mara ya kwanza alikuwa amempa maski akasema bwana wewe ndio utakuwa kama Krishna, lakini ikamponza hii. Krishna anaingia hapo anakuta yeye bwana mdogo kashapigwa risasi. Mzee anasema bwana Krishna, wale kule wanakimbia, wale kule wanakimbia, washaua huku wanakimbia. Krishna akaona da bwana nimemponza huyu dogo, nimemponza bwana huyu kijana wa watu. Akawa anamcheki hapo. Huyu bidada akasema kwa nini yule nani Dr. Ali akafanya? Akasema huyu mzee akasema bwana yule amefanya kwa sababu anajua future, ashaangalia kwenye kompyuta. Akasema Krishna akasema sasa huyu lazima nimfukuzie na nimpate. Hapo akawa anafanya kila njia ili aweze kumkamata ili alipize kisasi. Kwa nini? Kwanza ana hasira kuhusu baba yake, alafu cha pili ana hasira kamuua yule bwana mdogo wa Kichina. Kwa hiyo moja kwa moja akawa anakimbia hapo, anakimbizia hiyo gari lazima ipate. Sasa madogo anasema jamani, tumemwona live Krishna, wanampungia mkono Krishna hapo, anaona wewe, hii si mimi sichekeshi hapa, sicheki na wowote. Mbio moja kwa moja akapita shortcut, lakini huku mzee alikuwa ashafika. Krishna anamuwai sasa. Huyu Dr. Arya bwana akawa amepanda kwenye lifti. Krishna akaona da, huyu kashapanda kwenye lifti. Lakini wakati anataka Krishna kumfuatilia Dr. Arya, bwana mdogo mmoja akataka kugongwa akamuokoa hapo. Moja kwa moja akawa amechelewa. Huyu Dr. Arya akawa amepanda kwenye helikopta, anacheka tu kwamba da, mimi nishamuua yule Krishna, kwa hiyo ile future tena itakuwa tena haifanyi kazi. Lakini yeye hakujua kwamba amemuua mtu ambaye siye. Yeye alijua Krishna atakuwa ndo yule Mchina kwa sababu alikuwa anavaa maski na akajitangaza kwamba yeye ni nani? Ni Krishna, na ndicho kilichomponza. Kwa hiyo Krishna huko akanafanya harakati za kwenda kumfuatilia Dr. Arya sasa. Akawa anaangalia hapo, anaangalia helikopta inapita sehemu gani, akawa ameruka hapo, amepanda juu kabisa, anaangalia, akaona ile kule, akaona okay sawa, ngoja nipite shortcut kama kawaida. Mzee wa shortcut huyo sijui kashakula nauli, mbio hapo akakaa juu ya saa, mnara mkubwa wa saa akaangalia akaona wale kule wanaenda. Yani lengo lake kubwa ni aangalie, je, wanafika sehemu gani? Yani sehemu gani ambako ni makao makuu ambapo yeye anafikia. Kwa hiyo anapita shortcut hapo bandari kavu, kama kawaida. Sijui ilikuwa ni bandari ya Dar es Salaam hii, sijui ni wapi, na tania tu jamani. Akazama kwenye bahari sasa, akaanza kupiga mbizi. Yani kinamna yoyote lazima ajue location ni wapi, manake yeye anachotaka kujua ni wapi ambapo yule bwana Dr. Arya ataenda kutua. Pita hadi misituni kwenye vichaka huko, lengo lake kubwa ni kuangalia ni sehemu gani. Lakini huku bwana, kumbe kwenye huu msitu kuna magaidi ambao walikuwa wameshapandikizwa. Si unajua tena kama ni ambush fulani ambao kama ni jeshi au kikosi fulani waga kikiwa kina uhalifu basi kinawekaga walinzi pale ili kuangalia kama ni watu wa doria. Kwa hiyo Krishna akawa amepambana nao kama kawaida hapo. So unajua tena hamna mtu anayeweza kumshinda kwa sababu yeye ni lazima amalize hatima. Moja kwa moja akawa anapambana nao hapo, panda juu kama nyani, tua chini kama kawaida. Sasa lengo lake kubwa, yeye haangalii jinsi gani anapambana na watu. Yeye anachokiangalia baba yake atamkuta, piga watu ngumi, ngumi za masafa hizo zinaitwa pelesu pelesu hizo. Yaani watu wanapigwa ngumi kama wanaota. Wakija kutua chini hawa hawana bahati tena. Kama kawaida akawa alivyowapiga wale. Akasema kwa sababu ni movie ngoja tuvumilie tu. Sasa Dr. Arya bwana kashafika mjengoni. Anaangalia hapo kwenye kompyuta, anaona sishamuua Krishna, lakini akiangalia anaona he, Mbona bado tena inaonyesha mimi naenda kufa tena? Hii haiwezekani, inawezekanaje mimi si nimemuua yule? Inamaanisha mimi nimempiga risasi kabisa, inakuwaje tena? Inawezekanaje mimi? Hii haiwezekani kabisa hii. Hii haiwezekani. Lakini akawa anajiuliza hii inatoka nini? Lakini akiangalia anaona walinzi wake washapigwa, anasema wa, subiri kwanza, subiri kwanza. Ni nani huyu? Maana yule bwana mdogo kule ambaye ni Krishna nishamuua. Akaangalia tena, je, ni nani? Lakini akarudisha nyuma, akaangalia jinsi mazingira ya kifo chake yatavyokuwa, kwa akagundua ni humu humu ndani. Lakini Krishna bahati nzuri alikuwa ashaingia, akaendeleza na msafara wake hapo, kajificha, akashuka chini, akawa anaangalia. Na huyu bwana alivyovaa hiyo maski utafikiri paka mweusi yule, macho tu ndo anaonekana gizani. Kwa hiyo akawa anaangalia hapo, anapiga doria, akaona hawa watakuwa hapo huku. Kwa sababu unajua yeye ana uwezo wa kusense, akajua humu ndani kuna walinzi. Alivyoingia sasa, yani kawatawanya kwa mara moja tu, kwa sababu yeye ana uwezo mkubwa sana. Akasema nyinyi ngoja niwanyoshe. Akaendeleza sasa varangati, na dakika mbili tu kashamaliza shughuli, kwa sababu shughuli kubwa ipo hapa. Sasa daktari akasema, wewe umejileta mwenyewe, wewe ni mtu gani usiokufa? Lakini huyu Rohit anashangaa, huyu nani tena? Huyu ni nani? Au Jadu kajibadilisha kavaa umbile la kibinadamu kabisa. Akasema daktari anasema mimi nitamshuti huyu Dr. Rohit, nitamshuti. Au unasemaje? Unasemaje? Kama unataka nisimshuti basi kubali kujisalimisha mwenyewe. Akawaita walinzi wake, lakini bahati mbaya yule mzee akawa amepigwa risasi, amepigwa. Daktari alimpiga risasi yule mzee, akaletwa hapo Priyanka, akasema kama hutii mwenyewe hujisalimishi basi nitamuua na Priyanka. Najua huyo ni mchumba unayempenda. Basi wakaanza kumpiga hapo, Piga kweli kweli, piga sana, watu wanapiga, lakini huyu jamaa anazidi kwenda tu. Lengo lake yeye aende akamshike baba yake, kwa sababu unajua mzazi wake hajamuona kwa miaka mingi. Kwa hiyo lengo lake amshike baba yake. Akatokea mtu mmoja akampiga na fire extinguisher hapo, lakini akakutana na babake. Babake akasema we nani? We nani umekuja hadi hapa? We nani? Krishna anataka kuongea, lakini Daktari akaja hapo akataka kumkanyaga watu, akaanza sasa, maana hapo kakasirika sasa. Baada ya kumwangalia babake akaona da, wewe haiwezekani mkanitesea hivi babangu kwa miaka mingi. Akatembeza mikono, hii mikono zaidi ya mikono ya Ndalo anaosemaga Steve nitakupiga mkono. Piga hapo watu. Dr. Ali ya bwana kakasirika, akaanza kupiga risasi. Kapiga risasi ya kwanza kwa babake Krishna na nyingine kwa nani? Kwa Priyanka. Lakini Krishna akawahi huko karusha nani fire extinguisher, lakini huku pia akakubali yeye apigwe risasi kwa sababu baba yake asipigwe risasi. Lakini hapa akazunguka kwa mwendo wa kasi sana. Daktari mwenyewe anashangaa, we ni mtu gani wewe? We ni mtu gani umezunguka kaa feni? Tena feni jipya kabisa. Akasema chukua hiyo nzito kwanza, kapumzike mbele ya safari huko. Daktari ya kweli kile kifo alichokiona bwana, akawa amekufa kifo kile kile. Yani hapa anasema amekufa, maana yake hapo haponi. Si alijiona kabisa. Lakini kabla ya kufa akasema we ni nani? We ni nani kwanza? Huyu Krishna akaona wewe, ngoja kwanza nitoe maski. Huyu daktari akasema we, huyu si Rohit huyu, mbona umefanana sana na Rohit? Lakini Rohit mwenyewe akawa anashangaa, we ni nani wewe? Priyanka akasema yule ni mwanao anaitwa Krishna. Rohit akasema jamani, mwanangu, mwanangu kwa miaka mingi sana sijakuona, hatimaye leo tumeonana. Sasa tunarudi huku wakati bibi yake Krishna anaendelea kupiga dua pale za maombi, akawa ameingia Krishna akasema mjukuu wangu umerudi, asante sana. Tena umerudi na Priyanka, uliniahidi na wewe njoo nikukumbatie Priyanka. Lakini wakati anaangalia nje akawa anashangaa yule nani tena? Mimi naona mzimu ama ni yeye? Bwana akawa amemuona mwanae Rohit, haamini. Akasema mama, akasema kweli ni mtu, nilijua mzimu jamani mimi. Hapa Bisonia akawa anahuzunika, jamani mwanangu ni wewe kweli, unashikika kweli, ni mimi mama. Akawa anatazama, da, kwa kweli ni majonzi. Wakati wameendelea kukumbatiana bwana, tunaiona picha ya bidada Preity Zinta sasa. Rohit mwenyewe kaingia humo ndani, kaona da, jamani mrembo wangu wa kitambo.
Preity Zinta, mtoto mrembo kabisa jamani, umesha rest in peace. Sasa tunarudi huku tunamkuta Rohit anabonyeza bonyeza kodi za vile viumbe, anawasiliana na Jadu. Sasa akawa ametoka hapo nje, wanaangalia je, kweli itakuja ile ndege, lakini kwa mbali kabisa akaona ndege ile inawashawasha taa, kwa kumaanisha bwana kweli wale viumbe bado wapo. Rohit hapo akasema asante Jadu, asante sana, bado upo na mimi kipindi chote. Mpaka kufika hapo jamani, tunamaliza hii movie kwa kipande hiki cha mwisho, yani hapa ndo finali. Sasa jamani, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Najua mwanzo unakuwaga mgumu, lakini utafanyaje? Ndo tuanze hapo hapo. Lakini tunawaahidi kupitia Hash Movie Recap mtapata stori nyingi za movie, yani sio movie tu hivi, tutajiandaa kwa makubwa zaidi. Na hii movie ni namba 2 kutokana na ile ya Jadu na hii hapa, lakini kuna namba 3 ya Krishna, namba 3 pia tutakuja kuionyesha hapa hapa. Kwa hiyo muwe pamoja nasi.